Madini.com. Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na tunaendelea pale ambapo tuliishia sehemu ya pili, na tuliishia wakati tunakutafsiria VPN. Kama ambavyo unafahamu, ili uweze kujua somo moja inabidi uingie kwenye jingine. Hii tulikuwa tunazungumzia aina ya pili ya udukuaji. Kwenye hii social engineering hacking ndio tunakutana kwenye tukio ambalo tulianza nalo mwanzoni kabisa la hackers wa Carbanak. Leo tunaendelea pale tulipoishia wiki iliyopita na Raz Mtamaduni.
Movie hii ilichezwa na wauni wanaitwa Carbanak dhidi ya wataalamu wa hizi kazi Kaspersky waliokuwa wanatuuzia CD za antivirus. Hivi ndivyo shughuli ilianza ya hacker dhidi ya hackers. Vita inapiganwa kwenye keyboards za mashine za kompyuta na ubongo wa magenius, lakini ni vita inayohusu kupoteza au kuokoa mabilioni yaliyopo kwenye benki. Hawa wauni wa Carbanak waliiba zaidi ya US dola milioni 900, sawa na trilioni 2 za Kitanzania, ongeza na bilioni 92, alafu ongeza tena na milioni 500. Na hizi ni zile zinazofahamika ukiachilia mbali walizopigwa watu binafsi. So hawa ndo walikuwa majambazi wa movie hili, na hili tukio ndilo lilikuwa la kwanza kuwagundua hawa jamaa. Kabla ya hapo waliweza kuishi chini ya maji. Hatua ya kwanza, wataalamu wa Kaspersky walianza kwa kucheki kila network, simu au kompyuta ambayo imeunganishwa na system ya benki kujua kama kuna ambayo iliingiliwa, lakini zote wakaona zipo sawa. Lakini jambo moja dogo, baadhi ya kompyuta za benki hiyo zilikuwa zina software inaitwa VNC, yani Virtual Network Computing, ambayo kazi yake ni kurekodi screen ya kompyuta. Hizi ni software za kawaida ambazo hata wewe unaweza kuiweka kwenye simu yako au kompyuta endapo unahitaji kuscreenshot au kurekodi screen video. Tatizo ni kwamba hakuna mtu yoyote kwenye benki hiyo amewahi kuinstall software hiyo kwenye kompyuta, na hapa ndipo walipata doti ya kwanza kuwaingiza kwenye nyingine. Hivi ndivyo wataalamu huanza hadi kufikia hatua kubwa zaidi. Kumbuka hadi hapa hakuna yoyote aliyekuwa anajua kama wameibiwa au vipi, lakini walijua tayari sistimu yao inaongozwa na wauni nje ya wao. Hata jina Carbanak hakuna aliyelijua, so wakaulizana kila mtu na hakuna aliyesema ameinstall software hiyo. So injinia mmoja wa Kaspersky akasema huenda kuna mtu alikuwa anawachunguza baadhi ya wafanyakazi wa benki kwa malengo binafsi. Ukizingatia ni Urusi ni kitu cha kawaida. So kujua hili, jamaa akataka kujiridhisha kama ni kweli anachowaza. Akafanya kitu kimoja, akafungua Microsoft Word ya kompyuta, yani sehemu ya kuandika document, akatype neno hello, kisha akasubiri kwa muda. Baada ya muda ndipo akapata alichokifikiria. Kompyuta ilianza kutype yenyewe kujibu hello, you won't catch us, yani oya, hakamatwi mtu hapa. Wakajua yes, wauni kazini. So ikawa ni kazi ya kupambana kujua wamewezaje kwanza kuingia sehemu nyeti kama hivi. So kuchunguza, wakagundua kompyuta zote walizokuwa wanazitumia zina ile software VNC. Wahusika walikuwa wametumiwa emails ambazo zilionekana kama zina mteja na ndani yake zilikuwa na document zipo attached. Yani ni kama mtu kakutumia email kwamba ana jambo lake na anataka kufungua account au chochote, then anakuambia download document iliyokuwa attached. Hii inaweza kuwa document, picha au video clip na kadhalika. Hii ni step ya kwanza ambayo hackers wengi huitumia kwenye hii phishing attack ambayo ni udukuzi unaitwa social engineering. Utakumbuka story ya King Salman wa Saudi Arabia alivyotumika kuhack simu ya bilionea Jeff Bezos hadi akaachana na mkewe.
Rewind the track.
Tajiri wa pili duniani au tuseme anayecheza kwenye top 3 ya watu wenye mkwanja duniani recently, baada ya kupigwa hasara ya asilimia 0.7 drop kwenye share za Amazon, ndugu Jeff Bezos hajakaa vizuri, mawasiliano yake yakadukuliwa mpaka ikapelekea kuvunjika kwa ndoa yake na talaka juu kutoka kwa mke wake wa zaidi ya miaka 20 Mackenzie Bezos, iliyomkosti matilioni ya hela. Kwenye episode iliyopita tulizungumzia jinsi kampuni ya Amazon inavyohusishwa na kuuza teknolojia hatari kwa idara za ulinzi wa Marekani na Israeli. Sasa boss mwenyewe mwenye kampuni alidukuliwa na kuvujishiwa kwa information sensitive, ikiwa ni pamoja na picha zake za connection na message zake za mchepuko wake, na ndoa ikaishia hapo. Shida ilikuwa hii hapa, na picha halijaishia hapo. Taarifa mpya zimekuja baada ya uchunguzi mzito.
Wa wapelelezi binafsi walioajiriwa na Bezos mwenyewe wamegundua kwamba aliyehack iPhone ya Bezos ni Mohammed bin Salman, the current crown prince wa Saudi Arabia, ambaye nchi za magharibi wanamwita Mr. MBS.
We're learning new details of an extraordinary claim that Amazon CEO Jeff Bezos' phone was hacked by Saudi Arabia, Mohammed bin Salman.
According to the Financial Times, the hack's roots trace back to Bezos and bin Salman exchanging phone numbers in Los Angeles. Weeks later, says Britain's The Guardian paper, Bezos and the Crown Prince were engaged in a seemingly friendly WhatsApp exchange when bin Salman sent an unsolicited malware-infected file. It's unclear what information was then taken.
Picha linanoga. Inasemekana MBS alituma message yeye mwenyewe kwa Bezos ikiwa na link ya viruses ambao walifanikisha udukuaji huo, and the rest is history. History watu wengi walichukulia kama movie hivi kwa sababu ilikuwa haingii akilini tajiri namba moja kuwa hacked na mtoto wa familia ya kifalme, tena kiongozi wa taifa, na kuvujisha picha zake za faragha. Tulizoea ni mchezo wa Rayvanny na wenzake kina Amba dash dash.
Picha linaendelea.
Yes, alitumia mbinu hii. So ndicho kilichofanyika hapa, na baada ya wahusika kudownload tu inakuwa imewekewa system inayosukwa na wahusika ambayo inajiinstall kwenye kompyuta yenyewe pindi tu ukishaifungua na kuinstall hiyo software ya kuscreenshot au kurekodi video ya kile unachokifanya kwenye skrini yako. Kumbuka hapa haimaanishi wanaweza kuiba chochote, bado kuna hatua kadhaa mbele. Hapa unakuwa umewapa access ya taarifa tu. Hii phishing attack, na kwenye series yetu ya Urusi versus Marekani na jinsi walivyoingilia uchaguzi wa Marekani na kumsaidia Donald Trump kushinda urais, jamaa walitumia mfumo huu pia kuingia kwenye system ya chama cha Hillary Clinton kupitia meneja ya kampeni wake.
Rewind the track.
Picha lilianza hivi. Shida ilianzia kwa Ankali John Podesta ambaye alikuwa mwenyekiti wa kampeni wa Bi Hillary Clinton, ambaye wengi walizani angeshinda na Marekani kuwa na rais mwanamke kwa mara ya kwanza akitokea chama cha Obama Democratic. So mzee baba Ankali John alipokea zile zinaitwa phishing emails, ambapo hata hackers wa Insta au Facebook hutumia mbinu hii. Wanakutumia email kwamba kuna mtu anajaribu kuingia kwenye akaunti yako, kwa hiyo fanya fast ubadilishe password yako, then watakupa linki maalum. Ukibonyeza tu linki ikifunguka, unakuwa umeingia kwenye uwanja wao. Baada ya hapo wanakuwa wamehack na kuichukua account. Hii ni njia moja tu kati ya wanazozitumia hackers, na hawa kutoka Ukraine walianzia hapa.
A number of people had access to my email account, one of whom checked with one of our security people about whether it was a phishing email, was told no, it was real.
Na mjomba John akaamua kufata maelezo ya email husika na akawa ameyakanyaga rasmi, na hapa ndipo picha lilianzia.
Picha linaendelea.
Na wakavujisha maelfu ya nyaraka. So hackers hutumia hii mbinu kuingia kwenye kompyuta na kuanza kufanyia chochote, na ndio maana hata ukiwa online unaambiwa zile links au website unazotembelea sio salama. Kwa sababu hii watu hutenga vitu vyao tu. Ukidownload au kufungua link tu unakuwa umeshakaribisha mdudu anayeweza kuinstall vitu kwenye simu yako, na hivyo vitu vitampa access ya mambo fulani kwenye kifaa chako, hasa taarifa. Kwenye hili la benki, hackers walitumia kompyuta hizi chache kuaffect kompyuta nyingi ambazo zilikuwa kwenye sistimu hiyo, na lengo walikuwa wana search kompyuta ipi ni admin, yani ni server kuu. Kama sio mwenyeji sana wa ishu za kompyuta, ni kwamba kwenye kila kampuni ambapo kompyuta zinatumika kuna ile seva kuu ambayo ni seva ya mambo yote yanayofanyika kwenye hiyo system. So ukiifikia ile, umefikia chochote ndani ya hiyo system. Ni ngumu kujua ilipo physically. So baada ya kusearch na kujua kompyuta ipi ni admin, hapa ndipo hatua ya pili ya hacking inafuata. Ukumbuke hadi hapa hawana password ya kuingia kwenye system, ila wanaweza kuona unachokifanya kwenye kompyuta kama kutype, email unazozisoma na kadhalika. Sasa utajiuliza kwa nini walikuwa wanatafuta kompyuta ya admin, wanafanya nini nayo?
Picha linaendelea.
Well, walichofanya ni kurun software nyingi kwenye background kiasi kwamba mtumiaji ataanza kuhisi kompyuta ni nzito sana. Yaani kama ni wewe unashangaa umekuja ofisini alafu kompyuta inaanza kuwa nzito kutype au kuload file. Kifupi ni kama simu yako ukiwa umefungua apps nyingi kwa wakati mmoja, kuna wakati inakuwa nzito kuifanyia kazi. So lazima utaanza kuangalia kama imejaa au nini tatizo. Utawasha, utazima, utafuta vitu, bado inakuwa nzito.
Kumbe jamaa wameweka active software zote zinafanya kazi kwa backdoor, yani mlango wa nyuma. So ukiona umefanya yote umeshindwa, ndio inabidi umuite sasa mtu wa IT aweze kusolve hiyo shida. Na ndicho kilichotokea na ndicho walichokuwa wanakingojea kwa hamu kaka wadukuzi wa Carbanak. Watu wa IT kwenye ofisi ndio mara zote wenye password za admin computer, na hata kama hawana itabidi aje mwenye nayo aingize ili mtu wa IT aweze kuingia kwenye server aone nini shida. Na hapa ndipo tunasema umeyakanyaga. Bila kujua wanakuwa wameingiza kaka jambazi dukuzi ndani ya system ya benki, kwa sababu kuna kitu kinaitwa keylogger kwenye kompyuta ambacho hurekodi kile unachotype kwenye kompyuta yako. So kimsingi hakuna tatizo lolote atakalokuwa amesolve kaka au dada wa IT, ila amewaingiza wezi ndani. Na ndicho kilichotokea hapa. Na baada ya wahuni kupata control ya admin server, manake waliweza kuaffect system nzima ya benki hiyo na kompyuta zote, simu zote zenye akaunti ya benki hiyo zikawa chini yao. Kumbuka wewe utaendelea kuwa na access ya benki yako, lakini tayari mnakuwa mpo zaidi ya mmoja. Unachoweza kukifanya na wao wanaweza kukifanya. Baada ya kupata access ya network nzima, ndipo hatua inayofuata inaanza. Kwanza walitumia akaunti ya mwajiriwa mmoja wa benki na kuitumia mamilioni ya mihela kupitia mfumo wa Swift. Kisha wakatumia e-payment, yani mfumo wa malipo ya online, kujitumia pesa kwenye akaunti yao moja. Kisha hiyo akaunti nayo ikazituma pesa hizo kwenye akaunti nyingine tofauti zilizo kwenye nchi tofauti kama China, Marekani. Na hapa ndipo tunakutana na wale wanaoitwa money mules. Hawa jamaa kazi yao ni kuvuna pesa zilizotumwa kwenye hizi akaunti zilizo kwenye nchi tofauti tofauti duniani. Wanavunaje? Well, kama nilivyokuambia, ukisha control domain controller ya bank means una uwezo wa kucontrol mashine za kutolea pesa za ATM popote, na ndicho wahuni walichokuwa wanafanya. Ukishafika kwenye ATM unaambiwa wewe kazi yako ni kuchukua pesa tu, yaani mashine inatema pesa yenyewe bila muhusika kubonyeza chochote. Mara nyingi wanatumia ATM zilizo mbali na makazi ya watu au maeneo yasiyokuwa busy sana na kazi. Kitu kingine walichokifanya ni walichagua akaunti ya mtu iliyokuwa na hela ndogo kuliko zote na kuiwekea mihela kibao. Na yote hii ni kupoteza maboya. Mwana mmoja aliyepata hii zari, raia wa Urusi, alilala akiwa na akaunti yenye rubo 34 sawa na dola 4 tu kwenye akaunti. Kama buku 9 hivi na kitu kibongo bongo, lakini haiwezi kafika 10,000. Asubuhi alishangaa akaunti inasoma milioni 10 hela za Urusi sawa na dola 136,000 ambazo ni kama milioni 316 hivi za kibongo. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Unakuta kwa neema za kaka mdukuzi kakufanyia maajabu bila kujijua. Umelala tu umeamka na milioni 300 plus. Mungu akupe nini Makmu. So benki licha ya kujua walivyopigwa, lakini ilikuwa ni ngumu kufanya chochote. Kitu kimoja ujue, moja ya kitu ambacho taasisi yoyote ya kifedha au kampuni yoyote ya umma au inayohudumia watu wengi na kwepa kusema hadharani ni kwamba tumehakiwa. Mfano, benki kusema hivyo hadharani itaanza kuondoa uaminifu na kuleta hofu ya wateja kwamba pesa zao hazipo sehemu salama. So ni hatari kwa benki kutangaza hili au kuanzisha uchunguzi wa ghafla utakaohusisha vyombo vya usalama, maana taarifa zitafika kwa wananchi. Mara nyingi mapambano hufanyika kimya kimya mpaka pale wanapojiridhisha watashinda, na ndicho kilichotokea kwenye tukio hili. Jamaa walipiga kimya kutafakari cha kufanya. Wiki kadhaa mbele, CEO wa kampuni Eugene Kaspersky akasafiri hadi Singapore kwenye kongamano kuhusu usalama wa kidigito, na alikuwa mmoja wa watu waliokuwa wanatoa speech, na akashare story ya uzoefu wake kwenye tukio husika, na akawataja wahuni wa Carbanak Hackers ambao alidhani ni yeye pekee ndiye amewahi kukutana nao. Then akapigwa na surprise baada ya kugundua hakuwa peke yake ambaye alikuwa amekutana na matukio ya wahuni hawa.
The gang, which has been dubbed Carbanak.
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 Their ultimate goal was to steal as much money as possible, and they largely accomplished that.
Kila hackers wana saini zao. Europol wanaodili na wahalifu na uhalifu wa kimataifa Ulaya walishapokea kesi nyingi za matukio ya hawa wahuni wa Carbanak ambao walikuwa hawajawahi kukamatwa, na hapa ndipo wakakubaliana kuunganisha nguvu na mabenki yote yaliyowahi kupigwa haya matukio, kuunda kikosi maalum cha kudili perpendicular na hawa wahuni. Timu hiyo ilijumuisha wataalamu wa benki hizi, wataalamu wengine wa makampuni ya ulinzi wa kidigito na mengine kibao kutoka vitengo vya ulinzi wa nchi hizo. Kikaundwa kikosi kazi kilichofahamika kama JCAT, yani Joint Cybercrime Action Task Force.
Kikosi kazi hiki mwanzo kilipata kazi sana kuwanasa wauni hawa wa Carbanak kwa sababu walionekana wanajua wanachokifanya. Hadi siku moja mtaalamu mmoja akagundua kosa dogo walilolifanya kwenye coding ya system yao. Tunavyosema coding, tunazungumzia lugha ya kompyuta ambayo ukiijua ndo unasuka sasa system zako kama ulizosikia kwenye hii episode. So kosa hilo kwenye coding zao lilifanya ikawa aweni kwa timu hii ya kikosi kazi kuweza kutuma message maalum kwenye seva hii, na endapo itarudisha majibu fulani means wanakuwa wanakutrack ulipo. Na ndicho kilichofanyika. Changamoto ilikuwa ni kwamba hii message ilitakiwa itumwe kwenda kwenye server specific ili ilete majibu ambayo waliyatarajia. Kwa lugha rahisi nikupe mfano, unapotaka kutuma pesa kwa simu yako, kuna namba maalum inabidi uzibonyeze ili zikuletee menu ya unachokitaka kukifanya, na hizi namba zinatofautiana kwa kila mtandao. So dilema ya hawa jamani, kama ukutane na laini ambayo haionyeshi ni laini ya mtandao gani na unataka kujua. Umeiweka kwenye simu, unaona mnara unasoma lakini jina halidisplay kwenye kioo. Cha kufanya unaandika zile namba unazozijua, mfano nyota 150 nyota 60 leli. Endapo laini hiyo itakuwa ni Airtel, basi itakuletea ile menu, lakini kama sio Airtel itakataa, inabidi utype tena namba ya mtandao mwingine, na utakaokuja unajua okay, kumbe laini hii ni ya mtandao huu. So ni idea hii hii lakini kwenye ulimwengu wa tofauti.
Picha linaendelea.
Ni kama nilivyokuambia, jamaa alitype hello kwenye plain document na akashangaa kompyuta inamjibu. So hackers wanajua haya mambo. Walichokifanya jamaa wakatuma ujumbe ule kwenye domaini zote zilizokuwa kwenye website. Hapa sasa ndo unahitaji mavifaa ya maana na uwekezaji mzito. At least wangejua wapo nchi gani ingekuwa rahisi, lakini wauni walikuwa wanatembea na VPN. Seva ya wauni ilikuwa haijulikani ipo wapi. So muuni mmoja wa Kaspersky akaamua kuskani kila seva iliyopo kwenye web na kuitumia ujumbe ule ambao alijua itakaorudisha majibu fulani ndo huyu huyu. Kweli bana, baada ya siku mbili za kusearch jambo likatiki. Moja kati ya seva hizi zikarudisha jibu, yani ikarespondi kwa ile message maalum iliyotumwa. Na hapa wakawa wameshapata wauni wanapofanyia manuva yao. Seva hii ilikuwa ndani ya nchi ya Netherlands, au baadhi yetu tunajua kama Holland, ambayo ni nchi inayoongozwa kwa miundombinu bora ya internet na teknolojia ya mawasiliano barani Ulaya, na ya pili kwa kuwa connected zaidi duniani, yani kila upande wa hii nchi mnara unasoma full bundle.
Picha linaendelea.
Fasta Wadachi wakaingia kazini na kufika hadi kwenye seva husika inayotumia kurani mambo yote hayo, na wakaita wataalamu kuichunguza, na ndipo wakagundua jamaa walikuwa na mtandao wa upigaji sio tu Russia ila nchi kibao duniani, kuanzia Spain, Switzerland, Ujerumani, Ukraine, Urusi, China, India na hata Afrika. Waligongaga Morocco na hata baba lao Marekani waligongwa. Hamna aliyekuwa amebaki salama. Waligundua wauni walizama ndichi kwa fasi ya seva kibao duniani bila kujulikana, na walikuwa wanapitia mlango wa nyuma kufanya mazaga yao. Washaibia zaidi ya dola milioni 700, kibongobongo ni zaidi ya trilioni 1 na bilioni 628 za kibongo. Baada ya kugundulika hili, JCAT kikosi kazi ikabidi kiongezewe nguvu kwa kushirikiana na wataalamu wengi wa nchi hizo kuwasaka wauni wa Carbanak. Hapa sasa ndo akahusishwa idara za ulinzi za FBI, CIA za Marekani, shirika la ujasusi la FSB na mashirika mengine ya ujasusi kwenye nchi za Romania na mengineyo. Wakaja pamoja kwa umoja kufanya kazi moja ya kuwadaka wauni wa moja, na ghafla wakaanza kucrack kodi za wauni, na wakiwa wamejipanga hivyo, ghafla wauni wa Carbanak wakapotea hewani. Kifupi, wakazima simu, wakaingia chobingo, wakaingia mitini tena miezi kadhaa na hawakufanya tukio lolote. Waliamua kujipa likizo, na siku walipomaliza likizo yao ndipo walijua siku mbaya pia huonekana asubuhi, kwa kufanya mistake moja kubwa iliyowagharimu kila kitu.
Picha linaendelea.
Movie ilianzia 2016 ndani ya Taiwan. Hii ni karibu na China kabisa, yani ni kama Zanzibar ya China, na hii nchi ambayo tushakuletea story kuihusu. So 2016 ndani ya Taiwan wauni walirudi tena na hashtag ni kazi iendelee kama tivu wake.
Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kujiuzuru, naendelea na kazi. Naendelea na kazi, niko vizuri.
Na likizo time ilishaisha na wakarudi kuvuna mpunga.
Lakini shida moja ilikuja kwamba wale wavuna pesa au money mules ambao nilikuelezea hawakuwa wazoefu, au tuseme walikuwa vijana wenye wenge na wenge lao lilikuwa msiba mzito kwa system nzima ya hackers wa Carbanak. Ujue hawa money mules wanakuwa ni watu wa chini sana kwenye system. Kazi yao ni kubeba cash na kuzisafirisha eneo moja kwenda jingine, au hata kutakatisha pesa hizo, kuziingiza kwenye akaunti walizoambiwa, na wanapata pesa kidogo sana kwenye mgao husika. Sometimes hutumika kufungua akaunti zenye uwezo wa kutumiwa na kupokea kiwango kikubwa cha pesa, mfano akaunti za makampuni hewa, kisha hizo hela zikipigwa popote duniani zinalipwa kwenye hizo akaunti, alafu zinatolewa zinatumwa kwingine. Kuna baadhi ya nchi zina sheria ruzi sana za pesa, na ndipo wahuni hawa wanatumia sana sana kutolea pesa wanazoiba na kuwatumia money mules kuzipeleka wanapotaka. Unakumbuka ndugu yetu Hushpuppi, kaka mdukuzi Mnigeria ambaye alikuwa anafanya hii social engineering hacking. Historia yake alipotoka ni Nigeria. Breki ya kwanza alikuwa Malaysia kwa sababu ni nchi yenye sheria rules za pesa. Baada ya hapo akaenda Dubai, wakamtia mikononi na sasa yupo jela. Huyu jamaa Hushpuppi na wenzake ni kama wale watuma kwa namba hii, lakini sasa kwenye mitandao wana hack emails za watu au makampuni, then wanasubiri kusoma mchezo mzima wa emails mnazotumiana za mauzo na malipo. Siku ya kutuma invoice ya malipo ndo wanakutumia email inayofanana na kampuni unaotaka kulipa. Wanakuambia tuma kwa akaunti hii. So usipokuwa makini kidogo tu umepigwa. Ni kama hacking inayohitaji umakini wa mtu tu kuzuia, lakini njia inayoongoza kuliza watu na makampuni. Hushpuppi yupo Segerea USA kwa sasa. Habari yake Kwishnai. So ndani ya Taiwan vijana wawili kwenye ATM wametumwa hela. Jamaa wakiwa kwenye ATM ambayo imehakiwa na kutema pesa, ghafla alitokea mwananchi ambaye alikuwa anakuja pia kwenye ATM kuchukua pesa. Jamaa kwa wenge la kuhofia kukamatwa waliondoka haraka haraka na kuacha pesa zikiendelea kutoka kwenye mashine. Mwananchi huyo msamaria mwema alikutana na kibunda cha dola 65,000 za Taiwan kwenye mdomo wa ATM ambazo ni kama milioni 5 plus za kibongo. Ingekuwa wewe ungechukua hatua gani? Unaenda zako kutoa hela then unapishana na jamaa ameacha milioni 5. Unajua hapo utajiuliza kwa nini hawa majamaa walipaniki na kuacha hela? Well, ni kwa sababu kumbuke hawa majamaa money mules ni vijana wa kuvuna pesa tu. Wakifika pale wanakuwa hawana control yoyote na ile ATM. Wao wanachotakiwa ni kusubiri pesa zitoke mpaka zikate. So wengi tunajua ATM mashine huwa na kiwango fulani cha pesa ambacho ni cha mwisho kutoa kwa pamoja. So ukienda kwenye ATM ukakutana na mtu ambaye anatoa pesa manoti anatoka kibao bila kustop, ni rahisi kugundua tu milioni 5 zimezidi na something is wrong. Ukumbuke hackers lengo lao ni kutoa cash zote sometimes kwenye ATM husika kutoka kwenye zile akaunti zao walizoiba. So sio kwamba wanaibia ATM pesa, ila wanachukua pesa walizoiba. Kama wewe unavyokwenda kutoa pesa, inawezekana una milioni 10 kwenye akaunti, lakini ATM moja imesetiwa kukupa kiasi fulani tu kwa siku. So hackers wana control huo mfumo na kuondoa hiyo limit kwa akaunti yao. Wanachagua ATM ambayo watu hawaendi sana, so ina pesa za kutosha, wanaamua kuzitoa pale. So wale mashikaji kwa sababu hawana uwezo wa kuistop mashine isimwage hela, ndio wengi walilopata wakaamua kusepa faster na kuacha hizo manoti ambayo ni kiasi kikubwa kuliko hata limit ya ATM mashine. Sasa hapa ndo tunakuuliza wewe, kama wewe ungefanyaje? Utatuambia kwenye comment Instagram. Tofauti na wewe, huyu mwamba mwananchi msamaria mwema alichokifanya akapiga simu polisi na kuelezea alichokutana nacho. Faster polisi wa Taiwan hawakulaza damu, wakaanza kufuatilia wauni kupitia CCTV kamera, lakini sura zao walikuwa wamefunikwa kwa mavazi waliovaa. Kumbuka hapa polisi hawajajua kama ni mchongo wa hackers wanaotafutwa sana duniani. Walikuwa wanawafuatilia tu kama wahalifu wengine wa fedha. Faster habari zikafika kwenye TV. Kitengo cha polisi kikaweka maafisa zaidi ya 500 wa polisi kufuatilia kila CCTV kamera kuona jamaa walipoelekea. Then wakafanikiwa kupata makazi yao. Faster kikosi kikatumwa na jamaa walikuwa na vibunda vya kutosha, wakatiwa mikononi. Hawa ndo walisaidia kupatikana watuhumiwa wengine 22 wa mtandao huu. Wengi wao wanatokea Russia na wengine Ulaya Mashariki.
Picha linaendelea.
Kiongozi wa kundi la wavuna pesa alikuwa ndugu Andres Peregudovs.
Kutoka nchi ya Latvia na alikuwa Taiwan wakati huo. Ghafla alipoona sura yake kwenye TV akachukua vibunda vyake akaenda hadi mlimani, mji fulani hivi unaitwa Taipei, na kuzika hapo mzigo wake wa pesa. Sasa imagine unapita zako alafu unamwona mwamba akizika hela mahali mlimani. Utachukua hatua gani? Wote kwa nyakati tofauti walikamatwa akiwemo ndugu Andrea, lakini ikaja kufahamika kumbe naye hajui chochote cha maana kuhusu wauni wa Carbanak. Kifupi, huyu alikuwa upande wanaovuna hela na protokali nyingine, lakini wanaofanya ATM iteme pesa bado hawajawafikia. Na hapa ndipo ilikuwa mafanikio ya kwanza ya polisi kukamata yoyote kwenye kesi ya hawa hackers wa Carbanak. Hadi hapo umeona ilivyo system ndani ya system, right? Picha linaendelea. Msako wa Mr. X ukaanza, yani mastermind wa mchongo mzima.
The gang, which has been dubbed Carbanak.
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 The authors of the report call it the great bank robbery of the modern era.
Ni mwaka 2018 ndani ya Hispania kwa kina Sergio Ramos. Kulikuwa na uchunguzi ulikuwa unaendelea kuhusu mtandao fulani ambao ulikuwa unatakatisha pesa ndani ya Spain. Yaani hii ni kesi tofauti kabisa ndani ya Hispania, na mamlaka zilikuwa zinafuatilia mtandao huu kujua ni pesa za nani zinatakatishwa hapa kwetu. Kutakatisha pesa ni kitendo cha kuingiza pesa ambazo zimepatikana kimagendo kwenye mfumo rasmi. Kuna watu hawa inawachanganya wakisikia kutakatisha pesa. Yes, ni kwamba pesa zote husimamiwa na serikali duniani. So serikali kupitia taasisi kama bank husimamia pesa zote zinazotumika ili kupambana na uhalifu na kuhakikisha kila mtu anapata kwa jasho lake na sio njia haramu, na kama huna cha kuficha basi huna cha kuogopa. Kwenye usimamizi huu wa transaction zote za malipo ndipo serikali hukata kodi yake. So huwezi kutuma kiwango kikubwa cha pesa bila serikali kujua chanzo chake. Lakini sasa kuna sehemu kama kasino na biashara nyingine kama za burudani ambazo malipo yake hayanaga kipimo kamili. So wauni wengi hutumia biashara hizi kuingiza pesa zilizopatikana kwa njia zisizo halali na zinakuwa kwenye mzunguko, na zaidi ya yote kodi ya serikali haikatwi. Kama umeangalia series ya Power ya 50 Cent ambayo shemeji yetu Rotimi ni jambazi au snitch, basi utakuwa unaelewa utakatishaji pesa unavyofanyika. So serikali ya Spain iligundua kulikuwa na mchezo mbaya wa namna hii unaofanyika ndani ya nchi yao, na walikuwa wanacheki nani anayeleta pesa na anazitoa wapi. Cha kushangaza au cha ajabu ni kwamba waligundua mteja wa wale watakatishaji pesa, yani anayewaletea hizo cash, ni mwamba mmoja anaitwa Dennis K ambaye ni computer specialist, yani mtaalamu wa kompyuta raia wa Ukraine.
Oh. Picha linaendelea.
Picha linanoga zaidi. Baada ya kumchunguza jamaa na taarifa zake, wakagundua ana linki na makundi ya uhalifu maarufu kama Mafia wa Russia na Moldova. Jamaa alishafanya nao matukio mengi tangu 2013. Hawa Mafia stori yao ni ya siku nyingine. So Dennis alikuwa anapiga hacking, then anategemea Mafia kumpa wale money mules, yani wavuna pesa ambao wapo duniani kote, na wakishakusanya zinafika kwa Mafia, kisha wanakata asilimia 40 ya kila mzigo aliyoupiga kwenye mabenki na taasisi mbalimbali za fedha. Tangu 2014 ndo michezo yake. Ndugu yetu Dennis K alijua hajui. Mwaka 2018 walipomkumbatia ghafla akiwa kwenye misele yake Ulaya, walimkuta na mihela kibao kwenye gari na nyingine alikuwa ameziweka kwenye mfumo wa sarafu ya mtandao Bitcoin. Nadhani utakumbuka tulikuletea kuhusu Bitcoin na utagundua pia stori zetu nyingi zinaungana, na ndio maana kuna wakati inabidi tukurudishe nyuma kidogo kwenye episode zetu za nyuma. Kadri unavyofuatilia sana ndivyo unaweza kuelewa kwa lugha rahisi mengi yanayojiri duniani.
The gang, which has been dubbed Carbanak.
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 The authors of the report call it the great bank robbery of the modern era.
Their ultimate goal was to steal as much money as possible, and they largely accomplished that.
Jamaa walishaiba zaidi ya bilioni 1 na hazijawahi kupatikana, na hata baada ya Dennis K ambaye alikuwa kiongozi wa mtandao huu kukamatwa, jamaa bado wanasadikika wanaendelea na attacks wakitumia majina mbalimbali kama FIN7, Joker Stash, Cobalt Spider na kadhalika, lakini at least mastermind wao walimdaka. Bila shaka imekupa picha na ufunguo kuhusu ulimwengu huu wa hacking, aina ya uhalifu ambao tunaishi nao miaka ijayo, wakati dunia ikizidi kuzama kwenye ulimwengu wa digital. Tulikuahidi taarifa na maarifa. Kama tulikuacha mahali, Unaweza kununua kitabu chetu ambacho kina stori kama hizi zilizoruka kwenye episodi zetu za nyuma, na unaweza kuzisoma na ukaelewa kinoma, ukaweza kuunganisha matukio. WhatsApp namba yetu ni 0712 760276, 0712 760276, na unaweza kuipata pia kwenye peji zetu za Twitter, Instagram na Facebook. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Sauti unayoisikia ni ya Raz Mtamaduni. Kwenye Instagram nipo kama Raz_Mtamaduni.